Hello, karibuni tuandae chakula hichi cha fasta fasta kwa mahitaji ambayo yanapatikana nyumbani. Tutakuwa na ndizi mzuzu mbili, hakikisha zimeiva vizuri kama zinavyoonekana hapo. Na mahitaji yetu kama unavyoyaona yanapatikana nyumbani na ni rahisi. Tutakuwa na chumvi kidogo, naweka pinch of salt kidogo sana. Lakini nitakuwa na yai na nitakuwa na unga wa ngano niliochekecha vizuri. Nimetumia kikombe hicho hicho kupima na pia maji nitapima pia kikombe hicho hicho. Kwa hiyo uwiano wa maji na unga ni sawa. Kwa tutaendelea na process nyingine. Kisha kwenye bakuli la kuchanganyia nitaweka maji. Maji nimepima kikombe kimoja kama nilivyosema, kile nilichopimia unga. Kisha nitafuata yai. Nitaweka pinch of salt, chumvi kidogo kama inavyoonekana hapo, na baadaye nitaweka unga na nitakoroga vizuri mpaka nipate uji mzito mzito. Hakikisha unga wako unauchekecha ili iwe rahisi kuchanganyika. Nikumbushe kama wewe ni mgeni kwenye hii channel, usiache kushare, kucomment na kusubscribe. Natambua sana mchango wako na inanipa nguvu ya kuendelea kuupload video zingine. Kwa hiyo utakoroga vizuri mpaka uhakikishe mchanganyiko wako umechanganyika kabisa, hakuna mabujebuje. Mchanganyiko wako unatakiwa uwe na uzito kama huu unaoonekana hapo. Na ili upate huo uzito ni vizuri uwe na uwiano mzuri wa maji na unga. Kwa utatumia hicho kikombe kupima unga pamoja na maji hicho hicho. Hiki ni chakula cha fasta fasta sana na haraka, na mahitaji yanakuwa yapo nyumbani tu, inapatikana kirahisi. Hakuna mahitaji magumu, yote yanapatikana kirahisi na ni rahisi sana kuandaa. Kwa hiyo hapo utaweka ndizi. Ukishaweka ndizi utahakikisha unazikoti vizuri na huo uji, yani kila ndizi iwe coated vizuri na huo uji. Alafu baada ya hapo nitafunika, na kati nimefunika nitapasha mafuta yapate moto ili niendelee kukaanga ndizi zangu. Kisha kwenye pani yangu nitaweka mafuta na nitahakikisha mpata moto. Nitatest kwa kutumia mwiko, mafuta yangu yamepata moto vizuri kabisa. Moto usiweke mkali sana, isije ikaiva tu kwa nje alafu kwa ndani isiive. Kwa hiyo utaweka moto wa at least size ya kati, lakini mafuta yawe yamepata moto vizuri. Baada ya hapo ni rahisi, utatumia tu kijiko. Hatutumii mkono, tunatumia tu kijiko. Hapo nitasogeza karibu. Nitakuwa nachota ndizi pamoja na uji uji kidogo, alafu naweka kwenye mafuta yangu. Utaona hapo nachota kama hivyo, naweka kwenye mafuta yangu hivyo, chota naweka, nachota naweka. Kama unavyoona hapo mafuta yangu yameiva vizuri kabisa. Kwa unachota naweka. Kwa hiyo utapata ndizi ambayo iko coated na unga, na ukila unapata ladha mbili. Nje unaanza kupata ladha ya mayai na unga, unavyoendelea ndani utapata ladha ya sukari ya ndizi mzuzu. Kwa hiyo unakuwa na ladha fulani nzuri sana. Kwa hiyo utafanya hivyo mpaka mchanganyiko wako wote uishe, na utakuwa unageuza geuza. Unaona hapo huwa zina tabia ya kushikana shikana, lakini sio mbaya. Utakuwa unageuza kama unavyoona hapo, huo unga umekoti kwa nje, utageuza zote. Zikiwa na rangi kama hii zinakuwa tayari zimeshaiva. Kwa hiyo nitazitoa na zitakuwa tayari. Ndizi zangu zipo tayari na ni tamu sana na wala hazinyonyi mafuta. Ule mchanganyiko uliobaki wa unga pamoja na mayai na maji na chumvi unaweza ukatengeneza chapati ya kumimina. Kwa hiyo ukiwa na pani ndogo unaweza ukatengeneza hata mbili zikatoka. Mimi niliamua tu kuweka mchanganyiko wote kwenye pani moja, hata kama ni pani ndogo. Utapata chapati ya maji nene sana. Lakini kama hutaki nene basi gawanya, utapata mbili. Kwa hiyo nilipika upande wa kwanza, afu baadaye nikaja nikageuza, nikapika tena upande wa pili. Nitageuza kama hapo unavyoona ni nene haswa. Na niliweka moto mkali mkali, imeungua kidogo lakini si mbaya. Kama hutaki unene huu basi gawanya mara mbili. Kwa Kwa hiyo nimepata vyakula viwili, ndizi pamoja na pancake. Unaweza ukaongeza kipande cha kuku au cha samaki au ukaweka nyama roast au kavu, ukaweka na juice pembeni, au kama una juice basi ukatumia matunda na ukala kama lunch au dinner, au hata ukatumia kama chakula cha jioni. Bila shaka umejifunza na utajaribu and enjoy.